Okay, bwana, baada ya sekeseke kubwa sana kati ya Ibraah pamoja na Bando MC kuvutana shati huku na kule, so kuna vitu ambavyo vimejitokeza. Cha kwanza ni Dulla Makabila kudai kwamba Ibraah ni mkorofi. Anakwambia yani ukimwona Ibraah tu hata kwa macho anaonekana kabisa kwamba Ibraah ni mkorofi. So yeye Dulla Makabila kwenye hiyo interview yake ameweza kusema kwamba Ibraah ndiyo mkorofi. So hana mashaka na Bando kwa sababu Bando ni miongoni mwa wadogo zake ambao yeye anawaamini kwamba ni wapole na hawana shida yoyote. So yeye Dulla Makabila amemtetea Bando MC kwamba Bando atakuwa hana shida. So hiyo ndio kwanza, lakini la pili bwana, kwenye sekeseke lao hao wawili Bando na Ibraah TZ ni Dayo. Kumbuka katika zile post ambazo Bando alikuwa anaziandika pale waraka mrefu ni kuhusiana pia na sakasaka lile la Ibraah kutokutoa ushirikiano mara hivi mara vile. So yeye Dayo alicomment kwenye posti ya Bando akaomba kwamba asihusishwe katika hayo mambo, yani yeye hahitaji kabisa kuhusishwa katika hizo mambo. So hii imekaaje kwamba Bando MC yeye ameposti na akaweza kuwatagi wakina Vanilla, wakina Dayo, B2K, Inspector Harun. Ni kama vile Bando MC anataka kumharibia jina Ibraah, kwamba Ibraah aonekane na ana shida sana. So tuambie chini hapo kwenye comment, wewe unahisi kitu gani kifanyike hapo chini kwenye comment, kati ya Ibraah na Bando MC wamalize vipi hapo?